Kama hujaolewa usiniulize swali kama hilo mwanangu. Hakuna mwanamke alipenda asikae kwenye ndoa yake.
Ndio.
Ni kichaa peke yake ambaye labda anaweza kawa na tatizo hili. Lakini kila mwanamke unayemuona anaitwa single mama alikuwa na ndoto na ndoa yake.
Ndio.
Ila kuna wakati anakaa kwenye ndoa anakuta anayopitia.
Ndio.
Ushawahi kuona wanawake waliochinjwa? Ushawahi kusikia wanawake wanachinjwa?
Nasikiaga.
Umeelewa?
Ndio.
Ushawahi kuona wanawake waliofanyiwa ukatili? Ushawahi kuona mwanamke unaambiwa shuka kitandani nilale na mwanamke mwingine, afu wewe kalale na watoto? Nipe kifua. Kama una kifua unyamaze.
Bila shaka ni mbaya sana na inaumiza.
Ni mbaya eh?
Ndio.
Sasa au mnaoitwa masingo mama wamepitia mabaya kuliko hayo.
Mm.
Tena natoa angalizo.
Ndio. Mm.
Umenisikia?
Eh.
Kama wewe ni binti haujawahi kupitia hapo, usiwadharau masingo mama, kwa sababu huo upepo utakufuata, utakula matapishi uliyoyaongea.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Umenielewa? Hakuna mwanamke yoyote mwenye akili timamu anakubali kuacha nyumba yake, anakubali kuacha mume wake, kwa sababu mwanamke mwenye akili timamu haolewi na mwanaume mjinga.
Ndio.
Anaolewa na mwanaume ambaye anaamini kama huyu ana akili. Anaolewa anaamini huyu ni baba wa watoto, huyu atatafasiri ndoto za wanangu. Lakini anapogundua
Ndio.
hizo ndoto hazipo, kila kitu we fanya fanya tu, kila kitu we fanya fanya tu, hapana.
Mm. Ndio. Ndio.
Unajua kuna wanawake wameolewa, wanaume hawajawahi kuacha hata hela ya chai. Mwanaume hajui, mtoto mpaka anaingia chuo kikuu hajui. Mtoto akiachwa, mtoto amechelewa nani sijui huko, ada hamna, mwambieni mama yenu.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kuna mtu mwingine anaweza kusema mbona wababa wanafanya walalamiki? Ni majukumu yao.
Ndio.
Ni majukumu yao kwa mfumo wa Biblia.
Ndio, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Biblia inasema wanaume mtafanya kazi kwa jasho, alafu sisi tunaambiwa tutazaa kwa uchungu.
Ndio.
Kwa mimi mwanaume akinilisha miaka 50 wala hata simhurumii na wala hiyo sio issue.
Mm.
Hayo, huo ni wajibu wake.
Ndio.
Huo ni wajibu wake.
Ndio.
Wala sio kumhurumia, ni wajibu wake. Yaani ni wajibu wako kunihudumia kwa misingi ya Biblia.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Vingine hivyo nafanya ili kukusapoti tu. Lakini pale inapofika wakati unasahau majukumu yako,
Ndio.
bwana, hapo hatuendi sawa. Hatuendi sawa. Na mbaya zaidi unakuta gari anatumia lako, mafuta yako, na humo ndani ya gari yako kuna warembo wamepakiwa wa kumwaga. Anawapeleka sijui kidimbwi, sijui anawapeleka wapi huko, atajua mwenyewe.
Mm.
Alafu ndio unakutana na mtu anaongea shit au masingo mama. Wanawake wamepitia mengi.
Ndio.
Wanawake wana maumivu. Wanawake wana machungu kwa sababu hawawezi kuwapiga wale wa baba.